Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad khataman nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ni ndugu yenu tena ninakuleteni duaul mu'jizati li sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam lilghina walrizqi walmal. Nakuletea dua yenye muujiza, dua ambayo alielekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Dua hii ndugu yangu, ukiomba ikiwa wataka utajiri utapata, ikiwa riziki zako wataka ziwe nyingi zitakuwa nyingi, ukitaka kuwa na mali mambo yakiwa magumu, biidhnillahi tabaraka wa taala, basi Allah subhanahu wa taala atakufanyia wepesi kwa uwezo wake na utukufu wake. Dua hii ndugu yangu katika imani itumie ile siku ya yaumul jumaa, siku ya Ijumaa, baada salati aljumaa, baada ya kumaliza swala ya aljumaa. Ndugu yangu katika imani, kaa kitako pale, usiondoke. Unachotakiwa kufanya, taqra suratul Ikhlas, utasoma suratul Ikhlas maarufu qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Isome hii qul huwallahu mara 100 pale pale ulipokaa, soma qul huwallahu mara 100. Baada ya hapo, thumma tad'u bihadha dua ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kisha utaomba dua hii ambayo alielekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dua inayosema Allahumma aghnini bihalalika an haramika, Allahumma aghnini bihalalika an haramika wakfini bifadlika amman siwak. Utaisoma dua hii ndugu yangu katika iman saba marat, utaisoma dua hii mara saba. Allahumma aghnini bihalalika an haramik wakfini bifadlika amman siwak, mara saba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man qala hadha dua, yule atakayesoma dua hii baada ya kusoma hiyo Ikhlas mara 100, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema qadallahu lahu mi'ata haja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkidhia haja 100, 70 hajatan min hawaijil akhirah, haja 70 atakidhiwa na Allah jalla jalalu miongoni mwa haja za akhira. Lakini wa 30 haja, na haja zilizobakia 30 min hawaiji dunia, atakidhiwa miongoni mwa haja za duniani. Wala tamurru jumaa, na wala haitapita Ijumaa moja illa waqad aghnahu Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu atakuwa amemtajirisha mtu huyo, atakuwa amempa neema kubwa sana, atakuwa amemfanyia wasaa wa riziki zake na mali na kila kitu. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, tuko wapi? Hii hapa ni hazina kunuz. Hii hapa ndugu zangu mpendwa mtazamaji ni mujarabu sana hii, tuichukue na tuitumie kwa wale ambao tuna shida mbalimbali, tuna matatizo mbalimbali, tufanye hii kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila inapofika Aljuma, basi tusikose kufanya hii amali ni muhimu sana kwa ajili ya kupata wepesi wa maisha yetu kwa dua hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mujarabu sana, ni dua yenye muujiza. Wallahi, kama tutaifanya vizuri kwa nia thabiti, basi wallahi matatizo yetu yataondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuchukue hii ndugu zangu, tuifanyie kazi, tuifanyie kazi, lakini pia tusahau kuwa share na wengine nao waweze kupata faida. Tutakuwa tumetoa sadaka jaria biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.